Timu yangu ya Mango Garden Veteran. Mimi ni mchezaji na makamu mwenyekiti wa Mango Garden Veteran. Kwa hiyo kwa hatua niliyofikia kupata mwenyekiti wa Simba, wenzangu wakasema wanipongeze kwa kuniandalia bonanza ambayo rasmi kunipongeza. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kweli, sijatarajia kama wanaweza kufikiria jambo kama hili, na wamefanya bila kunishirikisha kabisa, wamefanya kwa gharama zao. Mimi nimekuja kupata taarifa nikiwa Lesotho, nilikuwa naangalia timu ya taifa kwamba wanaandaa kitu kama hiki, nikamwambia tuko pamoja na hiyo tarehe mimi nitakuwepo.
Timu zinazoingia Mango Garden na Taswa, wakati mnacheza kuna soli ya kiatu, mkiiona naomba mnipatie.
Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru ndugu zangu wa Mango Garden Veteran kwa moyo walioonyesha kunipongeza, na mimi nawaambia sina cha kuwalipa zaidi ya kusema nitaendelea kushirikiana nao vizuri pamoja na majukumu niliokuwa nayo ndani ya Simba, lakini Mango mimi ni mchezaji na ni kiongozi, kwa hiyo siwezi kuwaacha na tutaweza kushirikiana kwa kila kitu. Naomba tushirikiane wanachama, matawi yote ya Simba na washabiki kwa ajili ya kwanza kuweza kutetea ubingwa wetu, pili kuweza kushiriki vizuri hadi tufikie hatua ya makundi katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo niwaambie kwamba tushirikiane, na mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu kufanya ushirikiano wa karibu na wanachama na pamoja na viongozi wa wilaya na matawi ili kuweza kufanikisha kupata ushindi. Kama uongozi tumejiandaa na mwalimu pia na vijana wake wamejiandaa vizuri na tunaendelea na maandalizi. Tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi tunayofanya na mipango tuliyokuwa nayo, naamini tunaweza tukafanya vizuri kwa ushindi mnono kabisa wa nyumbani. Kubwa kuliko yote, kwa sababu Simba sasa hivi kweli ingia kibiashara, lakini biashara ni nzuri, lakini pia Simba kazi yake ya kwanza ni mpira. Kwa lazima tuhakikishe tunatetea ubingwa wetu wa bara na vile vile kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hiyo ndio naweza kusema kazi yangu ya kwanza ambayo nitajitahidi kushirikiana na wenzangu na board members ili tuweze kufanikisha hili. Ushindani unaongezeka, njia ni kushirikiana tu pamoja na benchi la ufundi, kushauriana, kuongea na walimu, kuwapa ari vijana, na sisi kama uongozi kutekeleza majukumu yetu kama viongozi ili tuweze kupata njia nzuri ya kupata ushindi. Malengo yetu kufikia hatua ya makundi. Kwa kweli mimi sikuwepo, nilikuwa South Africa na nimerudi juzi, nilikuwa nasimamia matibabu ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo tangu nirudi natarajia kesho ndio tutakaa kikao cha rasmi na CEO ambaye tujue mambo gani yanayoendelea, lakini kama mtahitaji kulijua jambo kwa haraka, mnaweza mkawasiliana na CEO wa Simba Bwana Crescentius Magori, anaweza akatoa ufafanuzi zaidi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.